Naitwa Daktari Mboni Amiri Ruzegea, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Tumewaita leo tuweze kuzungumza mawili machache kutokana na tukio kubwa ambalo liko mbele yetu, litakuwa next week. Lengo kuu la kongamano letu au la tamasha hili, kwa sababu kongamano hili huwa linaambatanaga na tamasha na mafunzo, liko tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9. Ni siku tatu. Siku ya tarehe 19 huwa ni siku ya mafunzo. Siku ya tarehe 20 ndio siku ya ufunguzi rasmi wa kongamano. Na siku ya 21 tunamalizia kwa yale mawasilisho mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali watakaokuwa tumewalika na wamefanikiwa kufika. Kwa hiyo lengo kuu la kongamano hili na tamasha, tunaita tamasha la wasomaji na usomaji, ni kutoa fursa kwa wadau wote wa huduma za maktaba hapa nchini. Ikimaanisha wadau ni pamoja na nyinyi waandishi wa habari, waandishi wa vitabu, wachapishaji wa vitabu, walimu, watafiti, wafanyakazi na wasiokuwa wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara, kila mtu, hao wote ni wadau wa maktaba. Kuenda kwa pamoja tukashiriki kujadili, kuchangia na kuamua kwa pamoja upatikanaji na utumiaji wa huduma za bunifu za maktaba, upatikanaji wa hizi taarifa muhimu ambazo zinatakiwa kuwa katika maktaba zetu, lakini pia tunazitumiaje? Na tunasema huduma bunifu. Thimu ya mwaka huu ina neno huduma bunifu. Tumegundua kwamba watu wamezoea zile maktaba za kizamani, anakwenda kwa ajili ya kitabu hiki cha karatasi, lakini sasa hivi tumehama, na nyinyi mnafahamu tuko kidijitali zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza huko katika ubunifu wa kidijitali kuna mambo gani? Lakini sisi dhana yetu kwamba maendeleo huwa hayako kama mawimbi ya bahari kwamba yamesambaa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utakuta mijini watu wako more exposed kwenye digital technology kuliko labda vijijini au. Sasa tunachukua na vipi pamoja kwa uelewa pamoja. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema tunataka kuimarisha hybrid libraries, kwamba bila kuacha traditional yetu tunaenda kuembed na hii teknolojia tunapata hybrid libraries. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza hayo mambo za hizi bunifu zilizoko ndani ya maktaba, tumia teknolojia ya kisasa, lakini pia tunaenda kuzungumza namna, je, ni wapi tuliposahau kama taifa kupata vitabu vizuri vinavyopeleka ujumbe mzuri kwa jamii katika maana ya kuwafundisha na kuelimisha. Kwa hiyo utakuta mwaka huu tumewachukua na mada yetu kuu inazungumzia kukuza vipaji vya uandishi na uchapishaji ili kujenga ari na utamaduni wa kujisomea kupitia huduma bunifu za maktaba. Hiyo ndio theme. Naomba niirudie. Theme kuu ni kukuza vipaji na uandishi na uchapishaji ili kujenga ari na utamaduni wa kujisomea kupitia huduma bunifu za maktaba. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu kubwa sana, kuwaleta wadau. Sambamba na kongamano hili kutakuwa na hayo mafunzo kama nilivyosema, lakini haya ni mafunzo ya ukutubi na uhifadhi nyaraka kwa wakutubi na watunza nyaraka. Lakini pia safari hii kwa mara ya kwanza tumewa invite hawa tunaowaita teacher librarians. Why teacher librarians? Teacher librarians au wakutubi walimu ni wale ambao katika mashule au sekondari, primary wanawekwa kule na wenyewe wanasaidia katika maktaba za shule kuhakikisha kwamba hizi maktaba zinawasaidia watoto wa shule, kuna resources za kutosha, wanajua jinsi ambavyo wanavitunza. Kwa hiyo tukumbushane katika zile ethics, miiko na tamaduni za utunzaji wa maktaba.
Kwa majina naitwa Dr. Rehema Ndumbaro, mkurugenzi wa idara ya uendeshaji wa huduma za maktaba. Kongamano hili pia linatupa nafasi ya kuelezea maktaba pamoja na utoaji wa taarifa katika nyanja mbalimbali. Kama nilivyosema kwamba kila mtu anategemea kupata taarifa. Nikisema taarifa, yani namaanisha maarifa mbalimbali ambayo yamekaa katika kila chanzo cha maarifa, liwe gazeti, liwe kitabu, liwe nini, lakini likiwepo hapa maktaba sio Taarifa ambayo tutasema hii sio taarifa sahihi, sio taarifa yenye mashaka. Kwa hiyo taarifa hii ikipatikana kwenye maktaba zetu ni taarifa sahihi ambayo inaweza ikawa reference sehemu yoyote. Tunasema kwamba huyu mtu ambaye anakuja maktaba ataweza kupata taarifa ambayo itamwezesha kufanya jukumu lolote katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kijamii, kielimu. Akija maktaba atapata taarifa hizo. Kwa hiyo katika kongamano hili tunaunganisha wadau wa maktaba, wadau wa elimu, wadau, nikisema wadau wa elimu ni wengi, wananchi wote, kuanzia mzazi, mwalimu, mwanafunzi, mwanahabari, yoyote ni mdau wa elimu. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, siku hiyo tuungane pale Mwanza, basi tujumuike kwa pamoja tuweze kujadili mustakabali wa maktaba. Na tunapoongelea maktaba tunaongelea maktaba zote nchini, kwamba tunaboresha namna gani ili kuweza kuwafikia huduma nzuri watumiaji wetu wa maktaba.